Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hapa nipo katika wilaya Nkasi na mbele yako niko na mchungaji wa mtaa. Lakini kwanza mimi kwa majina naitwa Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano na idara ya uwakili wa jimbo jipya la Ziwa Tanganyika. Mchungaji, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji Msema Petro Samuel.
Sema Petro Samuel wa mtaa huu wa Namanyere.
Ndiyo. Mtaa wa Namanyere ndani ya jimbo la Ziwa Tanganyika.
Mtaa wa Namanyere una makanisa mangapi?
Mtaa wa Namanyere una makanisa 14.
14.
14.
Makundi je, unaweza ukayakumbuka?
Makundi yako kama 26 hivi.
26. Lengo la ziara yangu kuja kukutembelea hapa Nkasi, hasa katika mtaa wa Namanyere, ni mara baada ya kusikia habari njema ya kwamba uliweza kuorganize na mtaa wa Namanyere kuweza kutafuta namna ya kuhakikisha eneo hili la wilaya Nkasi wanapata mahubiri ya Mungu Kwanza Chato.
Ndiyo.
Hebu tuambie mambo yalikuwaje?
Wazo lilizaliwa kutoka kwenye uzoefu wa ufanyaji wa maeffort ya redio kule Mbeya. Kwa hiyo tulipokaa kwenye baraza la mtaa nikawauzia wazo, mnaonaje tukifanya effort ya redio? Na wazo la kwanza ilikuwa tu ni kufanya effort ya mtaa ya kawaida. Lakini mahubiri yalipokuwa yamekaribia, tulipokaa baraza la pili, mawazo yakasema sasa tuongeze na hii ya Chato tuiingize kwenye redio, na ile effort ya kawaida ya mtaa ambayo itakuwa ni mwezi wa 5 pia iendelee vile vile.
Iendelee vile vile.
Kwa hiyo basi tulipokubaliana tukapitisha mchango, hela iliyokuwa inatakiwa ikafika, basi tukalipia, na ndio sababu vipindi vinaruka kwenda hewani.
Mwitikio unaonaje wa washiriki wakati unapokusanya mchango? Walikuwa kwa hiari au mchungaji ulipiga mkwala wa mafungu magumu magumu?
Hapana, walitoa wenyewe tena, tulikubaliana, maana tulikaa Jumanne tukasema Jumamosi vile ndio mahubiri yanaanza, kila kanisa liwe limetoa, na kweli Jumamosi kila kanisa likatoa pesa na kazi ndio sababu inaendelea.
Kazi inaendelea.
Kama kawaida.
Labda una wito gani kwa watu wa maeneo mbalimbali ambao katika maeneo yao kuna redio lakini hawajaungana na Chato? Bado tuna muda wa kutosha, sababu mahubiri haya ya Mungu Kwanza Chato yataenda mpaka tarehe 7 mwezi wa 3.
Ndio.
Una wito gani kwa watu maeneo mbalimbali?
Labda mimi ni watie tu moyo watu wa Mungu kwamba hawajachelewa. Kwa hiyo wanaweza wakaamua wakaongea na redio zilizoko karibu na maeneo yao, wakaanza kupeleka hewani haya mahubiri na watu wakayapata kwa urahisi. Lakini ikiwa wanaona wamechelewa, effort ya Chato kupita sio mwisho wa kufanya effort. Bado tuna TMI, bado effort zetu za TMI tunaweza tukazirusha pia zikaenda maeneo mengi kulikoni effort moja eneo moja wanasikiliza watu wachache, lakini kwa redio watasikiliza watu wengi.
Wewe kama mchungaji wa mtaa huu wa Namanyere, ni mambo gani umeyapata sasa kutoka kwa wasikilizaji toka mahubiri haya mmeanza kuyarusha moja kwa moja kupitia Nkasi FM?
Ndio. Kwa kweli nimepata mambo kadha wa kadha, na jambo kubwa ni kwamba watu tena tukiwa kwenye gari tunatoka Sumbawanga kuja hapa Namanyere, watu wanaongea kwenye gari kwamba bwana, tumepata mahubiri ya Wasabato yanarushwa redio Nkasi FM, na watu wakashukuru sana, wakasema kwa kweli mpango ni mzuri, maana mahubiri yanaenda mpaka kijijini, mpaka yule mchungaji aliye na redio anayapata mahubiri akiwa huko huko, hahitaji TV.
Mchungaji unamaanisha nini mchungaji?
Oh, mchungaji wa ng'ombe au mbuzi au kondoo
Mchungaji wa ng'ombe au kondoo naye anapata.
naye anapata.
Kwa hiyo ulikuwa kwenye gari, walijua kama wewe ni mchungaji wa kanisa la Wasabato?
Hawakufahamu kama ni mchungaji.
Kwa hiyo ukasikia tu story watu wanajadili.
Ndio, lakini nilichangia tu kama mchangiaji. Mtu mmoja akauliza yanapatikana redio gani, maana ilikuwa haijatajwa. Mimi nikamwambia redio Nkasi FM
Frequency zake unazikumbuka?
93.6 Nkasi FM.
Nkasi FM.
Ndio.
Una lipi la kusema kabla tujamaliza mahojiano haya?
Ni wasii tu wasikilizaji wetu waendelee kutusikiliza na kutupata. Hii ikipita mwezi wa 5 tutakuwa na nyingine pia itarushwa kupitia redio hii hii. Kwa hiyo hii ikiisha wakae mkao wa kula, maana mwezi wa 5 tu basi mambo mengine yatakuwa yanaanza mapya kupitia mzungumzaji mwingine mpya atakayependekezwa na vikao vinavyofuata.
Wakati nikihojiana na station manager wa Nkasi FM, aliniambia kwamba ametoa fursa kwa kanisa la Wasabato kuwa na vipindi kila Sabato.
Ndio. Ndio.
Umejipangaje kama mchungaji au kanisa mmejipangaje kama mtaa mmejipangaje kuvitumia vizuri lisali moja kila siku ya Sabato?
Kama mtaa tumejipanga vizuri. Tunayo timu nzuri ya wainjilisti wa vitabu na wainjilisti wa lei. Kwa hiyo mpaka sasa timu ya wainjilisti wa lei wamekuwa wakija. Waliniomba Jumamosi moja, nilikuwa kwenye ratiba lakini kutokana na mambo ya kiofisi nikashindwa. Ila nategemea Jumamosi hii Nitakuja na niwaahidie wasikilizaji wetu kuwa tayari, maana tutakuwa na semina juu ya Danieli sura ya pili, ndoto ya Nebukadneza.
Daniel sura ya pili. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na unayetufuatilia kupitia Morning Star Radio na Rock FM pale jijini Mbeya, hatuna mengi ya kusema kutokea katika meza ya mchungaji Peter Msema kutokea hapa mtaa wa Namanyele. Tunachokisema ni kwamba tuendelea kuwa nasi katika mahubiri ya Mungu Kwanza yanayorushwa moja kwa moja kutokea Chato na vituo mbalimbali vya redio ikiwepo na Nkasi FM hapa katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa. Barikiwa. Ulikuwa nami mtumishi wako Mchungaji Haruni Kikiwa, tukiwa na Mchungaji Msema, tunasema bye bye.
Bye bye.